Kaka. Wanaume yani mnapewa moyo, mnauchezea. Mkishanyang'anywa mnaanza kulia. Mwatakaje Wadigo? Mwatakaje? Mnapewa moyo vizuri na mtu, mnauchezea, alafu akishawanyima munaanza kulia. Wacha niangalie kama nitampata kwenye simu kijana Robinson. Bro Robinson, inakuwaje?
Yes. Safi sana boss.
Unaniudhi kwa sababu unataka kujisikiza redioni.
Ah, sorry.
Punguza sauti ya redio.
Lazima boss, vipi?
Uko maeneo gani bosi wangu?
Ah, niko maeneo ya Mombasa.
Mombasa kubwa.
Mombasa Nyali.
Nyali.
Yeah.
Nyali Kisumu ndogo, Nyali kwa Bulo, Nyali wapi?
Ah, Beach Road Apartments here.
Oe. Sawa bro, Beach Road Apartments. Bosi wangu afanya shughuli gani pale Nyali wewe?
Ah, I'm doing civil engineering, boss.
Civil engineering.
Yeah.
Chuo gani?
Sorry?
Chuo kipi?
No, I've done with the university. I'm working right now.
Oh, una work.
I'm kampuni in Mombasa, Buildmart Solution.
Aha.
Yeah.
So unasema kwamba kuna mtoto wa kike ungependa kumwomba msamaha. What happened bro?
Ah, like 2 years back, yeah.
Mhm.
Kuna venye tulikuwa in a relationship and kuna venye tulikuwa tushapanga mambo ikawa sawa.
Mhm.
What happens? She just went on mute.
Na hukufanya kitu.
Okay. Just wanaume bwana
Ukachiti.
kidogo lakini but
Kaka, kuchiti nkuchiti, hakuna kuchiti kidogo, hakuna kuchiti kikubwa. Kuchiti nkuchiti. Ulichiti kwa ufupi.
yeah.
Alikupata red handed ama aliambiwa tu?
Hakufanya kuambiwa, sikuwa na yeye mwenyewe.
So hakukuwa na evidence.
Hakuwa na evidence.
Alipata nini?
Okay, kuna day amekuja mpaka kazini kwangu.
Mhm.
Okay, nilikuwa nafanya kazi, kuna site nilikuwa nayo kule maeneo ya ukienda maeneo ya Mshomoroni tu niseme hivyo.
Shomoro mnapofahamu sana pale, eh?
Na, so nilikuwa na site hapo, akaja site ghafla tu, then akaona tu venye kazi iko akarudi.
Mhm.
So kurudi, know what happens.
Ehe.
Mi kurudi, so, okay, nilikuwa nakaa huko, mi kurudi nyumbani
Ehe. Ehe.
hatukuwa tumeona, but it's like we were staying together.
Ehe.
Nimekuja napata amerudi nyumbani kwake and I asked him what is not going on, mbona sielewi, na narudi nyumbani hapa tumeenda kwako.
Mhm. Ehe.
Yeah, so hivyo akaenda, then kuna tena demu wangu tena alikuja nyumbani.
Kaka.
Sasa yeye kuja akaambiwa na akapigiwa simu na jirani yangu,
Ehe.
mi nilikuwa nishaenda job,
Mhm.
akaja nyumbani hakunipata, but yeye alikuja akapata huyo.
Rule number one of a player. They should not know where you live. Rule number two. Wanisikia?
Yeah.
Rule number two. Lazima uwe na main chick ambayo unajua mali unaishi. Rule number three. They should respect each other. In fact, main chick anafaa kuwa respected.
Yeah.
So, ni miaka mingapi tangu ubonge naye?
Ah, niseme kama mwaka moja, then juzi nimejaribu kumpigia simu like hata okay, there was a time hata nilimfuata mpaka kazini kwake after kuona tu gari yangu yani imepita hiyo karibu na kazini kwake akato, yani is like alikuwa hataki hata kuona kuniona yeye venye aliona gari yangu akajificha. So mi kupaka gari kurudi kumwona nilimuona nikienda kupaka gari,
Ukirudi hayupo.
then kurudi napata ametoka. Then nikauliza one of his colleague, anaambia amekuwa hapa lakini ametoka sasa hivi. Yeah, so ni mtu tu amekuwa akiniona analenga hivyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mary.
Mary. Zio kwenye line mtafute, usikate simu bro. Wacha tumtafute Mary, tupige naye story.
Mbona amemlenga kijana yetu? 756. I hope atachukua simu. Na wewe kama una stress na kusumbua ya mapenzi, tuko hapa kwa ajili yako. Mary, naomba uchukue simu Mary. Ian, umemaliza setup? Umemaliza setup bro? Ama villagers wamefanya ile kitu? Labda villagers wameshachoma. Mary ni kama hajisikii kuchukua simu sasa hivi. Tamjaribu mara pili pia. Manake una mtoto wa kike anakupenda, yuko nawe sako kwa bako paka ameamua kumove in, lakini ngulusumu ni nani? Lazima uonyeshe tu ubabe, kisha angalau umesaidiwa, una gari sasa hivi, mwanaume unatamba kweli, unaobadilisha jinsi unavyobadilisha boxer. Ngumu, watakutoka tu. Nakwambia devise a way, just devise a way to tell your brain kwamba inakuwaje, niko na mtu. Mary, mambo,
Yes. Poa.
unaendeleaje?
Fiti.
Uko wapi?
Ni nani?
Mi naitwa Billy Mia.
Billy Mia? Ndo nani?
Nakupigia simu kutoka Radio 47.
Ehe.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko mtaa gani?
We ni nani? Sema ukweli.
Naitwa Billy Mia na kupigia simu kutoka Radio 47.
Mhm.
Uko mtaa gani hapo Mombasa?
Mombasa?
Ama uko wapi?
Niko Bamburi.
Bamburi.
Eh.
Bamburi upande wa Vescon, Bamburi upande wa Wema Center, huko ama Bamburi wapi?
Eh, Vesco.
Nasikia kelele kelele, ni za klabu ama za kanisa hizo?
Za kanisa.
Sasa kipindi changu kinaitwa SNL
Ehe. Mhm.
na huwa naunganisha couple ambao labda walikuwa wamekosana, na nipate kujua sababu yao kukosana, na kama mwanaume alikuwa na makosa tunampiga viboko, lakini kama makosa alikuwa anaweza sameheka basi tunamsamehea, alafu angalau mambo yanakuwa shwari.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kuna kijana hapa hivi anaitwa Robinson,
Mhm.
unamfahamu?
Robinson who?
Hmm?
Robinson UP as in Robinson, Robinson, Robinson ni wengi.
Robinson huyu civil engineer huyu.
Mhm. Namjua.
Huyu ambaye ulikuwa unaishi kwake alafu ukatoka tu, anasema mwaka mmoja uliopita wewe ulitoka ukaenda na ajui nini kilifanyika.
Eh.
So naomba kujua tu alikukosea nini?
Hivi before unipigia kwa ama before kuambia story zetu ama
Si unajua wanaume wanadanganya Mary. Wanaume watadanganya waseme hakuwa na makosa, lakini mimi najua wanaume ni maplayer. Najua wanaume wanadanganya. So mimi nataka nisikie toka kwako ndio nione kama je, tunaweza kumsamea ama kule jeuri yake.
Aha. Kukosa yenyewe alikosa, kama amekuambia alikosa, alikosa na amenipigia simu several times, ameniomba msamaha na nimemwambia nimemsamehe. Yeah, but
Alikufanya nini? Alikufanya nini?
alinicheat.
Did you catch him red-handed?
Yeah.
Ulimpata na mtu kabisa nyumbani?
Mm.
Kitandani?
Kitandani real, but just in the house.
Kwa kochi?
Yeah.
Walikuwa wamekaa kwa kochi.
Kuweko yeye kwanza for the first time I didn't get him, but I got there msichana.
Amekaa kwa nyumba.
Mhm.
Labda alikuwa mfanyikazi mwenzake.
Hapana, mi hakuna kitu angenificha kuhusiana na hiyo juu I knew everywhere in that house. I knew everything about it. So I knew everything about him. So I could hakungeweza kunidanganya.
So wewe umekuja kumtembelea chali yako unapata mwanamke ndani ya nyumba.
Ehe.
Ukimuuliza ni nani akakwambiaje?
Nani?
Ulivyomuuliza mwanamke ni nani akakwambia nini?
Aniambia ni demu yake.
Ah, huoni kama labda ni mtu alikuwa anataka muachane tu na Robinson?
Hapana, it was real because kuna some neighbors Wenye walikuwa mabeshte zangu sana. Waliwahi niambia hata the same thing, like nikitoka juu mi most of the time huwa niko tu job, so yani ni ile tu sijui, but ye tu venye alikuwa anakaa, like wasichana walikuja hapo sijui yani kuna mmoja in fact kuna mmoja alikuja, alafu baadaye tena mwingine, sasa wakakutania hapo, ikabidi mmoja ajishushe chini ajiseme like she's the sister to him, ndo at least mambo yasifurugike hapo.
Story nyingi tu. Kwa hivyo wewe ukaona uwezi fight, wacha ujiondoe tu kwa hiyo equation.
Me, I couldn't fight. I just wanted to act like me.
Did you love him? Did you love him, Mary?
Eh?
Did you love Robinson?
I did so much.
Do you still love him?
Kama atabadilisha tabia, I told him when he called me yesterday actually.
Will you know kwamba mbadilisha tabia?
Like I told him, nilimwambia action will tell me everything.
Have you moved on?
As in, having another person.
Wewe usha move on, ushapata mtu wewe, ushapata mtu? Mary.
Nilipata.
Ulipata mkafanya kila kitu ambao wapenzi wanafanya.
Nilipata, yes.
Lakini moyo bado uko kwa Robinson.
But yeah, unajuanga tu ile kitu like kupenda mtu si rahisi, si rahisi hivyo.
Yeah. Was he your first love ama
Let me just say like he was, because he took everything of me, yeah.
alikupata ukiwa jinsi, alikupata jinsi ulikuwa uko kutoka tumbo ya mama yako? Yeye ndo alichukua innocence yako kwa ufupi.
Yeah.
Na pia alikuwa anaipiga vizuri.
Kupiga nini?
Si shughuli, kwani tunaongelea nini?
Hakuna. Hiyo maswali imetosha.
Alikuwa haja. Now, let me tell you something, Mary. This guy has come to Saturday Night Live angalau tukuongeleshe, sio? Na umesema kwamba bado unampenda na akibadilika basi unaweza rudi, sio? Ukiwa mbali na mtu hautojua kama amebadilika, lakini ukiwa karibu na yeye utajua kama amebadilika. So kile nitakuomba ni kwamba mpatie chance ili muwe na yeye, and the more you are with him the more utajua kama amebadilika. Kitu usifanye, Mary, na nakwambia mimi ni mwanaume naelewa. Kitu usifanye ukirudiana naye ili umpatie chance kwamba unataka kumuona kama mbadilika, usimpe mzigo. Tunaelewana? Mkazie ndo uone kama kweli amechange na kama kweli anaweza vumilia. Sijui kama tunaelewana. Lakini ukirudi tu hivi alafu mpatie mzigo, hapo utajua. Patience yake ya kukungoja mpaka wewe mwenyewe roho yake rudi sawa ndio itadetermine wewe uweze kujua kama amerudi sawa ama hajarudi sawa. Sijui kama tunaelewana. So spend time with him. Give him time, learn him, look at his moves, unaelewa? Lakini N'Golo Kante weka kando kwa muda. Sijui kama tunaelewana.
Yeah.
Robinson, uko na kitu ya kumwambia Mary?
Yes. Haiwezi kosekana.
Ati
Haiwezi kosekana kitu cha kumwambia.
mwambie anasikiza.
Okay, Mary.
Yeah.
Mambo.
Poa.
Hey, leo nimekusumbua sana kwa simu.
Like, kwani nilikuwa nimefikia huko?
Lakini Mary, you know I've been calling you telling everything is like, yani hujai niamini nilikuwa nimechange. Na hata jana nimekuambia like Mary, okay, give me another chance uone kama nitachezea ama mimi pia nimekupigia simu, lakini mimi bado naona kama roho yako iko mbali sana na mimi.
No, the best thing is umerealize makosa yenye ulifanya na umeagree makosa yenye ulifanya. So we are good.
Okay.
Mary, when will you see Robinson? Utamwona Robinson lini?
I told him maybe we meet on Monday because I think I'll be having a free day on Monday.
Kwa nini meet on Monday? Si mnaweza enda church kesho? Kwani shida iko wapi? We Robinson.
He's a Muslim, but I'm a Christian.
Ah, sasa mbona anaitwa Robinson?
Ako mix, sijui, maybe umuulize atakuelezea.
We Robinson, are you a Christian or a Muslim?
I'm a Muslim.
You are a Muslim.
Yeah.
So hivi pia uko kwa mfungo.
Yeah.
Kaka unacheka na maana unanidanganya.
I'm a Muslim, muulize.
We.
Ameishi na mimi, ananijua vizuri.
Sasa wajua sasa wakati wa mfungo ndugu yangu, hata kummeet kuongea naye na kama umefunga itakuwa ni makosa makubwa sana.
Okay, ilikuwa inaniuma sana yani, wajua ni mtu nilitoka kumpenda sana.
Angalia.
Sikuwa ndo nimeanza kumpigia simu, yani hiyo muda wote tumekuwa hatuongeleshani, yani mimi nimempigia simu.
Angalia. Amekwambia kwamba mtameet on Monday. Mary, wataka kupeleke date wapi mkaongee?
Mm-hmm. Anywhere, just anywhere. Cool, a cool place.
Mama ngine iko poa, si ndio?
Mm-hmm.
Mkila kachiri hivi mkiangalia bahari. We Robinson.
Yeah.
Robinson.
Yeah.
Jumatatu kubabuyo usinibwage, nitakupigia simu Saturday confirm kama imeingiana ama imekataa. Sawa Mary?
Sawa.
You guys enjoy.
Thank
Thank you.
Basi Mary mwambie Robinson kitu tamu basi kabla lale, ili alale poa.
What I can tell him is that, yeah, I'm glad he has actually realized what he did and he now knows what he did was wrong. In one way or another, alinikosea kweli, but who am I not to forgive?
So umemsamea.
And nimsamehe.
Basi mwambie unampenda, hiyo ndio nilikuwa natafuta.
Anajua tayari.
Ah ah, lazima uconfirm your story.
Sawa, Robinson.
you. Yes.
I just love you that much.
Wow. Robinson,
Yeah.
Yeah.
ambia mtu wa kike kitu tamu.
Nampenda sana, hata ndo maana nimekuwa nikimpigia simu. Ingelikuwa simpendi hata nisinge struggle hivyo hiyo yote.
Next Saturday nitawatafuta tujue mmefikia wapi, au sio?
Okay.
Sawa.
Thank you so much Mary for picking my call.
Thank you too.
And that is SNL. Yaani hakuna kitu kinatushinda. Hata kama ni Charlene Ruto namtaka, tutamkatia on your behalf. Lakini bora iwe kwamba mnajuana. Useme kwamba wataka Michelle Obama ama wataka wale mtoto wa Obama na hata hamjaiongea hata siku moja.